Na nataka nizungumzie kuhusiana na mwanamume. Kwa hivyo mwanamume, hii inakuhusu sana, especially kwa wewe unayenitizama, lakini pia ambaye unayenisikiliza. Nataka nizungumzie kuhusiana na vile mwanamume huwa yupo ama yuko akishamwaga wazungu. Jambo la kwanza, huwa uume unalala, kwa sababu ndo ameshafika mshindo tofauti na vile alivyokuwa ameanza. Ameanza ukiwa umesimama, lakini the moment akishamwaga wazungu, akishashusha wazungu, uume huo unalala. Kitu chengine, hamu ya tendo huwa inaisha kwa muda. The moment ukishamwaga mwanamume, hamu ya tendo huwa inaisha kwa muda. Na ndiyo maana ule mwili peke yake, pasi na wewe kulazimisha ama vipi, huwa unajiweka katika refractory reset. Sawa? Unajiweka katika refractory period. Upumzike kidogo, upate nguvu, alafu urudi tena kwenye kutafuta bao la pili ama la tatu ama la nne. Kitu chengine, akili ya mwanamume huwa inarudi. Sasa immediately mwanamume akishamwaga, yani hapa ndipo pale mwanamume anaanza sasa kuwaza, kumbe huyu mwanamke sio mzuri. Yani hapo si ndo anaona kwamba kumbe hata huyu mwanamke ana sura personal, ni mzuri zaidi ya mke wangu, naelewa, kumbe ana ukurutu. Si bora hii pesa ama hizi sasampa ama hii hela ningeitumia vizuri, ama ningemtumia mama, ningemtumia bibi kijijini na vitu fulani kama vile. Sasa the moment akishashusha wazungu, immediately akili yake inarudi. Sasa hapo ndio anaanza, kama ni kujuta, kama ni kufanyaje, lakini akili inarudi immediately after. Ndio maana unaambiwa wanaume wana vichwa viwili, kimoja kikifanya kazi, chengine huwa hakifanyi kazi. So vinapishana. Hiki kichwa cha juu kikiwa kimetulia, hiki kichwa cha chini huwa hakijatulia. Hichi kichwa cha chini kikitulia tu, sasa fikra zinarudi kwenye kichwa, kwenye akili. Sasa ndo anaanza sasa kucalculate, nimefanya nini, kwa nini nimefanya hivi na vitu fulani kama hivyo. Lakini kitu chengine, anajiona mjinga, especially kama atakuwa ametumia gharama nyingi sana katika kufanikisha hicho kitendo, atajiona mjinga. Alafu tofauti na mtoto wa kike, mwanamume akishamwaga yeye hupendelea sana kulala, anapenda kulala, tofauti na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anataka mzungumze, sijui mudiscuss kuhusiana na hicho kitendo kwa ujumla kilikuwaje na vitu fulani kama hivyo, lakini mwanamume yeye anataka kulala. Kitu chengine, mwanamume huwa anapenda awe peke yake, yani abakie mwenyewe, awe na a space of his time. Sawa? Umpatie nafasi, umwache peke yake, usimshike, usimguse, usifanye kitu chochote. Yeye anataka tu kubaki mwenyewe. Lakini kitu chengine, msikilizaji pamoja na mtazamaji, mwanamume akishamwaga huwa anapata huzuni. Sawa? Kitaalam huo huzuni ama hiyo hali inaitwa post coital dysphoria, ambapo mwanamume huwa anajutia kufanya lile tendo. Mwisho wa siku anapata huzuni kwa muda wa masaa ama dakika fulani. Ndio sasa yale majuto yanaanza kuja kwamba kwa nini nimesaliti, kwa nini nimefanya kitendo hichi, kwa nini mwisho wa kwa nini, kwa nini inakuwa ni huzuni. Nakumbuka nikizungumzia dalili ya mwanamume anapokuwa anafika ama anakaribia kufika kileleni ni mapigo ya moyo huwa yako kwa kasi sana. Hapa kwa sababu itakuwa ameshashusha wazungu, ameshafika kileleni, mapigo ya moyo huwa yanapungua, ile kasi inapungua. Sawa?
Lakini pia huishiwa na nguvu, alafu anahisi uchovu sana. Kama vile tu mwanamke. Kuishiwa na nguvu na kuhisi uchovu ndio kunapelekea mwanamke ama mwanamume kulala, kwa sababu kile kitendo ni zoezi tosha. Sawa, eh? Ni zoezi tosha. Kwa hivyo baada ya kupiga zoezi jingi sana, unakuwa unapata uchovu, na ukishapata uchovu bila shaka utataka kupumzika. Jambo jingine na la mwisho, mwanamume anapomwaga huwa anahisi kiu na njaa. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke, ukishamaliza kuvumbulana na mpenzi wako, hakikisha kuwe na maji, kuwe na ndizi, kuwe na biting, kuwe na chakula. Basi achague yeye mwenyewe. Atakunywa maji, atakula ndizi, kuna kasmoothie. Yani this is the right time kutengeza lile jibusta. Baada ya kutafuta bao la kwanza, akishamwaga ule wakati wa refractory period, mpatie kile kinywaji. Kuna lile jibusta ambalo akisema amemaliza kunywa hilo jibusta, anatafuta bao la pili, hamkai sana. Kwa sababu jibusta ambalo tunalitengeza hapa ndani, vyakula vyote vina virutubisho, alafu pia ni vya asili. Kina ndizi, kina karanga, kina mboga za maboga. Unaelewa, eh? Asali, maziwa, madafu, ile nyama ya madafu, tangawizi, karafuu, alafu zote hizo unazi blend kwa pamoja, unampa anywe. Shekhe, wakati wa kupiga show, piga show sana. Hapo unatafuta bao la pili, atakutii. Ni hayo tu kwa sasa.